Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Riyadhus Salihin, na leo tuko katika babu fil istiqama. Mlango unazungumzia istiqama, kuwa na msimamo. Qala Allahu ta'ala, fastaqim kama umirta, lingana sawa kama ulivyoamrishwa, maanake uwe na msimamo. Waqala ta'ala, na amesema tena Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale ambao wamesema Bwana wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakalingana sawa, maanake wakawa na msimamo juu ya kauli yao hiyo kwa kuifuatishia kwa vitendo. Tatanazzalu alaihimul malaika, watashuka juu yao malaika, alla takhafu wala tahzanu, wakiwaambia msiogope wala msihuzunike. Wa abshiru biljanna, na furahini kwa kupata pepo, allati kuntum tuadun, ambayo mlikuwa mnaagwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ni wasimamizi wenu katika maisha ya ulimwengu. Wa fil akhira, na katika akhira. Walakum fiha, na mtapata nyinyi huko, ma tashtahi anfusukum, yale zinayotamani nafsi zenu, zinayotamani nafsi zenu. Walakum fiha ma taddaun, na mtapata huko mnavyovidai, mnavyovitaka. Manake taddauna ay tatulubun, kila mnachokitaka. Sawa eh? Nuzulan min ghafuri rahim, hali ya kuwa ni riziki kutoka kwa mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika wale ambao wamesema Bwana wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakalingana sawa, hapana hofu juu yao wala hawatohuzunika. Ulaika ashabul janna, hao wewe ndio watu wa peponi. Khalidina fiha, hali ya kudumu humo. Jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa ni malipo ya waliokuwa kwa waliokuwa wakiyatenda. Wa an Abi Amri waqila Abi Amra Sufyan ibn Abdillah radhiyallahu anhu qal qultu, asema nilisema, ya Rasulallah, kumwambia Mtume, Mtume wa Allah, qul li fil islami, niambie mimi katika Uislamu, qaulan, neno ambalo la asalu anhu ahadan, sitomuuliza jambo hilo yoyote, sitomuuliza mtu mwingine, ghairaka, asiyekuwa wewe, ghairaka, asiyekuwa wewe. Qal, akasema, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha lingana sawa. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha lingana sawa. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qaribu wasaddidu, wakurubisheni watu katika kheri, sawa katika uokovu. Na sadidu, fanyeni vizuri mambo, maneno yenu yawe mazuri na matendo yenu yawe mazuri, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema sehemu nyingine, waqulu qawlan sadida, manake semeni yaliyokuwa mazuri katika maneno. Acheni porojo, acheni uongo, acheni uzushi. Ndiyo.
Waalamu annahu, najueni kwamba mambo yalivyo, lan yanjua ahadun minkum biamali, hatookoka yoyote katika nyinyi kwa matendo yenu. Yani fanyeni matendo mazuri na kajikurubisheni katika twaa, lakini pia mseme maneno mazuri na muhakikishe kwamba hamtookoka kwa sababu ya matendo yenu. Qalu, wakasema, wala anta ya Rasulallah, kwani hata wewe pia hutookoka kwa mujarradi wa matendo tu, kwa matendo yako tu. Qala, akasema, wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu, ila anifunike Mwenyezi Mungu kwa rehema yake, wa fadhili na fadhila. Rawahu Muslim. Rehma ya Mwenyezi Mungu ndio kitu muhimu, ndio kitu ambacho ukikipata umefaulu, lakini sio mujarradi wa matendo tu. Unaweza kuwa na swala 1000, swala milioni, kama huna rehma ya Allah ukajikuta uko katika hasara. Walmuqaraba alqasdu alladhi la ghuluwa fihi. Muqaraba hapo ni kule kufanya kati na kati ambayo hakuna ghuluu ndani yake, wala taksira, ni kuifanya twaa katika hali ile inayostahiki, usiongeze, sawa eh? Usiongeze wala usizidishe mpaka ukawa unajinyima haki zako au haki za familia yako. Pengine unaamua unakesha usiku kucha haulali na ni milele na milele. Hapana, hiyo inaitwa ghuluu. Wala taksira, wala usiwe na taksiri kwamba unaamua unazembea tu. Wasidadu na sidadu, alistiqamatu walisaba, ni kulingana sawa, lakini pia na kupatia. Wakasema sadidu, seme maneno mazuri. Wayataghammaduni yulbisuni wayasturuni, anifunike na anivishe rahma. Qala alulamau maana alistiqama luzumu taati llahi taala, maana ya istiqama ni kulazimiana na taa ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Qalu, wakasema wahiya min jawami'il kalimi, nayo ni katika jawami'il kalimi, kwamba neno istiqama ni neno moja tu ambalo limekusanya maana makubwa sana. Wahiya nidhamul umur, nayo ni nini? Ni mpangilio wa mambo. Wabillahi tawfiq, na ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tu kutenda mema na kuacha yaliyokatazwa. Na hapa itakuwa ndio mwisho wa mlango wetu huu wa istiqama, ambao ni kwa ikhtisari, lakini mlango wa istiqama ni mpana zaidi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuwa na istiqama, tuwe na misimamo katika mambo yetu ya kheri tunayotaka kuyafanya tuyafanye kwa istiqama, lakini pia yale mabaya ambayo tunataka kuyaepuka tuyaepuke kwa kuzingatia vile vile istiqama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.